Karibu Tuzo Online.
Baada ya kuzinduliwa hapo jana, leo wananchi wanataka kuwahi mapema kabisa na kuweza kujipatia jezi zao. Hizi ni jezi ambazo watazitumia kwenye michuano ya kimataifa na wakiwa wamepata udhamini wa kutosha kwelikweli, bilioni 1.5 kwa ajili ya jezi hizi. Mechi sita tu za hatua ya makundi. Mechi ya kwanza wataanza kucheza tarehe 12 na kama ambavyo unatazama kwa hivi sasa, mashabiki ambao wamekwisha panga foleni hapa ni wa kutosha tu, wakiwa wanasubiri nafasi ya kuingia ndani kupata jezi hizi ambazo zimezinduliwa hapo jana. Jezi moja inauzwa 50,000, lakini bado wananchi ambao wamejitokeza kuhakikisha wanapata jezi hizo ni wa kutosha sana, ni wengi sana, wanasubiri kupata huduma ya jezi hizi mpya ambazo wananchi wanauziwa. Baada ya uzinduzi hapo jana, Ally Kamwe alizungumza na taarifa rasmi ya Yanga ikaweka wazi kwamba jezi zitapatikana hapa pekee kwenye duka la klabu ya Yanga na si sehemu nyingine.
Baliwa tu ni baraka, atoki mtu kwa Mkapa.
Kwa hiyo ni wazi kwamba safari ya kwenda kuanza na Watunisia mnaenda kupiga huu au uzi gani?
Hii ni home kit kwa sababu tutacheza na kijani kule. Tutacheza nao.
Naam, kwa hiyo wananchi kama ambavyo unatazama wakiwa wanaendelea.
Unaambia nini watani?
Watani waendelee tu kujipanga, waendelee kuumia kwa sababu ukiangalia hata hawana hata dalili za kwenda kwenye mabadiliko. Bado wako mle mle, kama unavyoona uchaguzi hauna mpangilio. Wao wanachokiwaza ni kumfunga Yanga tu. Sasa unamfunga vipi Yanga? Sisi tunawaza kutufunga, sisi tunawaza kutengeneza vitu bora na kuingiza ndani ya klabu. Hii ni pesa, unajua, haiuzi, ni pesa ambayo inaingia, mapato yanazidi kuongezeka. Tumesaini 1.5 billion na ni kitu ni quality, watu wameweka hela.
Tutegemea kuona hata visit Jalo tangaze kama alivyokuwa anafanya.
Inategemea, unajua si tuko mtu ukiweka hela utawekwa sehemu yoyote. Unaona mjamaa kapiga kaweka hela, unaona kawekwa na yuko mbele hapa.
Unaambia nini mtani aweke nani naye hapo mbele?
Aweke yoyote, hata akiweka kisoda. Aweke hata kisoda.
Visit kisoda.
Visit kisoda haina shida. Wao si wazee wa kuongeza sifuri na wazee wa kuiga, lazima wataiga. Lakini waige kwa mazuri, sio mbaya, waige kwa mazuri, watafute kampuni inayoweka hela halali. Sio kampuni ambayo inaweka masifuri ya kuongeza. Yeah.
Kama akikosa kutangaza visit yote ungetamani watangaze kivutio gani msimu huu?
Wao watangaze chochote, hata akiweka Dunduka FC hapa itakuwa ni vizuri. Weke Dunduka FC itakuwa ni vizuri zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani.
Naam, huyu ni mwananchi ambaye yeye amekushajipatia jezi yake, na hapo kama ambavyo umemsikia akiwa anafunguka na kuelezea furaha yake baada ya kupata jezi yake mpya ya klabu ya Yanga ambayo kama ulivyotazama, akisema upande wa pili waweke chochote kile ambacho wao wanajisikia kuweka, na wengine ambao wamekwishapata, wengine bado wanaendelea kukaa kwenye foleni kusubiri kupata jezi ambayo wanaona wao itakuwa na faida zaidi kwao. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Yanga na wao wanasema ndo klabu ambayo inajivunia zaidi kuwa na sehemu yake wenyewe, wakiwa wanatupa vijembe upande wa pili kwamba wao makao makuu yao wameweka vitu vingine tofauti na ambavyo inapaswa na pengine wanapaswa kuiga kwa wananchi, na sintofahamu zinaendelea kwa kiasi chake hapa kutokana na wingi na foleni ambayo ipo kwa hivi sasa. Kwa hiyo watu ni wengi na kila mtu anatamani kupata jezi yake mapema ili aweze kuendelea na mambo mengine. Tumsikie mwingine huyu ambaye naye amekusha jipatia jezi kwa hivi sasa.
uzi wake mpya.
Saa 10 wapo hapa kwa ajili ya jezi na Yanga kama unavyojua hatushindwi kitu. Jezi hata ikiuzwa 500,000, lakini hauji kusikia kwamba bidhaa ya Yanga haijauzika. Kwa hiyo watu kama unavyoona walivyokuwa wengi hivi, wote wamekuja, tumedamka alfajiri kabisa na tumeachilia usingizi wetu, lakini tumewahi kuja kwa ajili ya jezi na jezi tumepata, lakini kutokana na vile unakuta kama mimi na familia 15 wote ni wanachama wa Yanga, yani wapenzi wa Yanga. Kuna wale watoto, kuna madada, kuna makaka, kuna ndugu zangu baadhi mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi nimepata jezi bado hazijatimia hivyo, na naendelea kupambana ili nipate wote waweze kupata jezi. Kwa hiyo jezi ya Yanga inabaki kuwa na thamani juu zaidi.
Ubora ukiuangalia material, lakini pia muonekano kwa ujumla umeonaje?
Muonekano na ubora material, hii jezi kwa hapa Afrika haina mfano, haina mfano kabisa, kwa sababu ukiangalia sheria ngoi jezi kama jinsi anavyozungumzia, hii jezi ni bora sana, jezi ni bora. Kwanza nimefurahi kama jana wakati tunaitambulisha jezi, mpaka mtani wetu Simba amekuja ameipongeza jezi, amesema kwa katika upande wa jezi hatuna deni na nyinyi, nyinyi wenzetu mpo mbele sana, mmetuacha nyuma sana. Sisi wanasema Yanga mnatoa jezi nzuri sana. Kwa hiyo wametupa pongezi na sisi tukawashukuru, tukasema tunashukuru sana. Huu ndio mpira, mpira sio uadui, mpira ni urafiki. Kwa hiyo kama ni utani, utani wa jadi. Lakini panapo mazuri kwa mwenzio unampongeza, na sisi wametupongeza, tumefurahi. Ndio kama hivi unavyoona watu wa Yanga, watu wameweka foleni kubwa toka alfajiri. Kwa hiyo wote wanataka jezi.
Wanauzi tayari, lakini vipi uwanjani sasa, unaona dalili zipi kwenye michuano ambayo mnaanza mechi ya kwanza mkiwa ugenini tarehe 12?
Timu kwa upande wa kikosi chetu ni kizuri. Ni swala la kumwomba Mungu na tuiombee timu yetu pamoja na benchi zima la ufundi. Nafikiri tunaomba Mungu tuende huko tukapate kwanza pointi 3. Na tukirudi hapa tuweze tena kukusanya pointi 3 dhidi ya Mazembe. Kwa hiyo nafikiri tukipata pointi 6 na mechi zitakazoendelea basi tutakuwa tuna morali ile ya kuweza kujihakikishia kwenda robo finali. Nafikiri hii ni safari Yanga tuko serious sana. Nafikiri hatuwezi tukaishia hatua makundi. Tutafika mbali. Mungu akipenda huenda hata semi final tukaenda kucheza.
Mnaenda kwenye michuano ambayo wenzenu wamekuwa wakifanya vizuri sana. Mara ya mwisho nyinyi mnashiriki, mliburuza mkia huko kwenye kundi ambalo mlikuwepo na Gor Mahia, TP Mazembe pia mlikuwa naye hata kipindi kile. Msimu huu vipi? Mambo yatabadilika?
Mambo yanabadilika. Usichukulie kitu kilichopita na sasa. Sasa hivi Yanga hii, Yanga haina mfano. Kwa sababu ogopa kama mpaka mtani anakuambia kwa Afrika timu inayomsumbua ni Yanga. Anashinda, anashinda, anamfunga Al Ahly, anamfunga nani, lakini anakuambia Yanga ndio timu ambayo ni kisiki, mwiba kwake. Yanga ni mwiba kwake, anakuambia. Hili swala linawaumiza sana kichwa. Juzi wamefanya mkutano, wamefanya uchaguzi kwa Mwalimu Nyerere, lakini mada kubwa, kampeni yao kubwa ni kumfunga Yanga. Wanaomba Mungu, sio kwamba wanaenda tu kumfunga. Wanaomba Mungu akamfunge Yanga. Mtu anaomba kula kwenye kampeni ili akamfunge Yanga.
Kumbe ulifuatilia mkutano wa mtani?
Sisi tunaona mitandao ipo, tunaangalia. Kwa hiyo kama umepitia huko umekutana na hiyo taarifa na unakuta kampeni, kiongozi anajinadi kwenye kampeni, anakuambia mimi nataka nikachukue nani, nikamfunge Yanga, naomba mnichague mimi. Sasa wewe unachagua kiongozi ili akamfunge Yanga au kiongozi anajinadi ili aendelee kuiongoza klabu vizuri? Huoni kama ni swala moja la ambalo sio zuri? Kiongozi anatakiwa ukajinadi kwa masuala yanayohusu klabu, sio kwenda kusema unamfunga Yanga. Kwa hiyo ukimfunga Yanga umekuwa bingwa.
Nyinyi mnajisikiaje endapo tu mkipewa nafasi ya kwamba muwe mnamfunga tu mtani tu, michuano mingine hata mkifanya vibaya nyinyi kwenu usafi?
Sisi sio mtani, yoyote anayejitokeza kwetu sisi ni fainali, na yoyote anayejitokeza kwetu sisi tunataka kumfunga.